Hello, habari, ni mimi tena Director Nexmo3D. Leo nataka tuongelee tripod stand tofauti tofauti na tripod stand ipi ni nzuri na itakurahisishia kupata shots nzuri hata kama ukiwa na low budget. Kuna aina nyingi za tripod stand. Kuna ile tripod stand za kawaida na kuna tripod stand ambazo zimekuwa ni tripod stand tunaweza kusema za kisasa ambazo zimekuja na more zimekuwa ni more advanced, zikiwa na plug nyingi kama mfano gimbal, tukiongeza ma Ronin X, ma DJI. Hizo ni moja ya tripod stands ambayo zimekuja na mambo mengi. Lakini leo nataka tuongelee tripod stand ya miguu mitatu. Tripod stand ya miguu mitatu kwa kawaida tunaweza tukaiterms kama ni tripod stand ambayo ilikuwa ni ya kwanza kugundulika au kuanza kutumika katika film production na music production. Hiyo tripod stand ilikuwa kidogo ni tripod stand ya kawaida ambayo haina mambo mengi tofauti na hizi DJI ambazo zimekuwa ni more advanced kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini leo nakwambia tripod stand ya miguu mitatu ni tripod stand bora na tripod stand ambayo inaweza kuja na matokeo na kukupa shoti mbalimbali. Kwa mfano, tripod stand inaweza ikakupa shots ambazo zinaweza zika tell story, na maanisha ni zile standing shot, shot ambazo zimetulia, shot kama mimi unavyoniona hapa nimekaa, hii inapata na kutumia na tripod stand ya miguu mitatu. Na ukiachana na hii shot, kuna shot drone shot. Drone shot kupitia tripod stand unaweza ukapata drone shot. Kivipi unaweza ukapata drone shot kupitia tripod stand? Unaichukua stand yako, unaifungua miguu yake yote, na hakikisha unakuwa na tripod stand ambayo inaweza kwenda umbali mrefu kwenda juu. Unaweka kamera yako huku ukiwa umeweka focus yako ikiwa imekaa imetulia katika focus ya sehemu moja. By the way, unaipull juu, unaweza ukapata shots ambayo ni drone shot good. Na technique ya pili ambayo unaweza ukaitumia, unaichukua tripod stand yako unaiweka mbele ya kifua chako au mbele ya tumbo yako ili kuweza kubalance motion na kupata ile stabilizer shot. Kwa unaweza ukashoot kwa kutumia tripod stand ya miguu mitatu na ukapata shot nzuri, ukiachana na hizi shot za vitu vingine, labda shot ambayo imetoka kwenye DJI. Kwa tripod stand ni stand bora, na ingawa unapokuwa ni beginners katika filmmaker au production, hatukushauri sana kutumia stand kwa sababu ni more au ni better sana ukatumia mkono kama handstand ili kuweza kupata shot, ili kuwa more advanced ikiwa unaweza ukashoot kuliko kutumia hizi stand zingine. Lakini kuna baadhi ya events, baadhi ya matukio, baadhi ya shots zinakuhitaji kweli uweze kutumia hizi tripod stand za aina mbalimbali ili kuweza kukamilisha wazo au shot ambayo ipo ili kuweza kupresent wazo ambalo limetargetiwa. Ni mimi tena Director Nexmo3D. Usisahau kunifollow katika mitandao yako ya kijamii, YouTube as Director Nexmo3D, Instagram Director.